Ndugu wapenzi mnayotutega sikio kwa muda huyu, acheni tuwakaribishe kwenye kipindi hichi. Tunataka jifunza neno la Mungu kwa saa hizi. Mimi naitwa Nshimimara Gafishe Emmanuel. Tunataka changia neno la Mungu, lakini ya kuwa tunataka nena neno la Mungu, mbele ya yote acheni tuombe mbele ya yote. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana, asanteni kwa ulinzi wako bora. Ulikuwa nasi kwa siku zilizopita, jina lako lipewe sifa sana. Tunakuomba ili utuongoze, tunaomba Roho Mtakatifu ili atufafanulie neno lako kwa jina la Yesu, amena. Ndugu wapenzi, tunataka jifunza neno la Mungu ya kuwa tunakaribia kwenye mwisho wa dunia na tubidi ili tujitayarishe, tukuwe na maandalio mema ili tujitayarishe kabisa kuona Yesu Kristo kwenye mawingu. Kwa muda huyu tunataka nena neno la Mungu inayokuwa na mada inayosema ATAKUSUDIA KUBADILI NYAKATI NA AMRI. Ni neno nzito sana, lakini tutatoka hapa tukishaielewa vizuri. Hapa kunasema eti atakusudia kubadili nyakati pia na amri. Nani yule atakaye badili nyakati? Nani yule atakaye badili amri? Katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya 14 fungo lake ni la 15, kunasema eti ikiwa mnanipenda mtazishika amri zangu. Oh, neno nzuri sana kabisa. Wewe unayotutega sikio, hapa kuna nena eti ikiwa mnanipenda. Hiyo ni Yesu pekee anayoitamka neno hili. Anasema kwamba tukimpenda tutashika amri zake. Hizo amri ni zipi? Katika kitabu chake cha barua ya kwanza ya Yohani kunapatikana neno tena zito inayosema kwenye amri. Yaani tuko kwenye mada inayosema atakusudia kubadili nyakati pia na amri. Yohana, barua ya kwanza ya Yohana sura yake ni ya pili, fungo lake ni la 4. Kunasema eti yeye anasema mimi nimemjua na bado hashiki amri zake, ni mwongo na kweli haimo ndani ya mtu huyo. Hapa kabisa kuna kitu nzito sana kinachoelewesha mambo haya, kinayofafanua neno hili kulingana na amri ya Mungu. Kunasema eti mtu yeyote anayosema ya kwamba anampenda Mungu, kumbukeni kwamba katika kitabu cha Yohana sura yake ya 14 tumeikuta kwenye fungo lake la 15, yaani tukipenda Mungu tutaishika amri zake. Hiyo ni neno nzuri sana inayotuonesha kwamba wale wote wanayopenda Mungu watashika amri zake. Kwa maneno nyingine kunasema kwamba wasiozishika amri za Mungu, kwa upande nyingine hawapendi Mungu. Lakini hapa kwenye barua hii ya kwanza ya Yohani kunasema eti yeye anasema mimi nimemjua. Ni mtu yeyote anayesema kwamba anamjua, anamuelewa, alielewa Mwenyezi Mungu, lakini bado hashiki amri zake, kunasema ni mwongo na kweli haimo ndani ya mtu huo. Zamani za kale Mungu alipa Musa amri zake, alimpokeza amri zake ili azipokeze wana wa Israeli. Wakati alifika kwenye kitabu cha Kutoka, kuna amri nzito sana inayosema Sabato. Acheni tuone kwenye amri hii ya Sabato jinsi ilikuwa mbele ya nyakati au zamani za kale, na kwa muda huyu jinsi ilibadilishwa na mtu au mnyama. Hiyo tutaiona na tutaikuta kwenye kitabu cha Danieli. Lakini mbele ya yote acheni tuiseme kwenye kitabu cha Kutoka Kutoka 20, sura yake ni ya 20, fungo lake ni la 8. Kunasema, kwa kuikumbuka siku ya Sabato ili kuiona kuwa takatifu. Kumbukeni kwamba siku hii ya Sabato ilitakaswa na Mungu, ilitakaswa na Mwenyezi Mungu akaitakasa. Eleweni kwamba siku hii ni takatifu. Hii iliendeka vipi? Tutaikuta kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ni ya 2, fungu lake, acheni tuanzie kwenye fungu la kwanza. Basi mbingu na dunia na jeshi lake lote zikamalizika, na kufikia siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake ambayo alikuwa ameifanya, naye akaanza kupumzika siku ya saba kutokana na kazi yake yote ambayo ilikuwa ameifanya. Oh, ni kusema kwamba wakati Yesu alifika kwenye siku ya saba aliitakasa. Hiyo ni ya kwanza, kumbukeni hiyo. Ya pili ni ya kuwa Mungu yeye pekee alipumzika kwenye siku hii wakati alikuwa amemaliza umba vitu vyote. Mtu yeyote anawezi fikiri akisema eti lakini siku hiyo ya saba ni nyipi? Kundi moja linasema eti siku ya kwanza ni Jumapili. Wengine wanasema eti siku ya kwanza ni Jumatatu. Ni kusema sio siku ya kwanza, bali siku ya kwanza ni Jumapili. Hiyo mtaikuta kwenye kitabu cha Mathayo, pia na Marko, Luka. Mitume ya Yesu waliinena vizuri sana wakisema kwamba wakati Yesu nyuma ya Sabato alifufuka kwenye siku ya kwanza. Ni kusema nyuma ya siku ya saba au ya Sabato, hapo neno la Mungu linanena vizuri sana ya kuwa siku ya kwanza ni Jumapili. Jumapili ndiyo siku ya kwanza ya wiki. Lakini hiyo mtakutana watu wengi kwa dunia mzima wanasema kwamba hiyo si kweli, bali siku ya saba ni Jumapili. Hiyo si kweli ndugu. Acheni tukuelezee vizuri kutoka kwenye maandiko matakatifu. Kuna nena kwamba Jumapili hiyo ndiyo siku ya kwanza ya wiki. Wakati Yesu alipofufuka, alifufuka Jumapili. Hasa mbona tumekuta kwamba hiyo zamani za kale, wakati wa wana wa Israeli, wakati Mungu alipoumba vitu vyote duniani, tumekuta kwamba siku ya saba hiyo ndiyo aliyotakasa na alipumzika. Unawezi jiuliza wewe pekee ukisema eti haya, kwa siku hizi mbona tunaona kwamba mambo mengi ilibadilika? Ilibadilika vipi? Acheni ndugu nikuelezee kwamba hiyo tutaikuta kwenye kitabu cha Nabii Daniel akiandika vizuri wakati Mungu alimuonesha mnyama ine mkali. Alifika kwenye mnyama wa ine, ulikuwa mnyama mwenye nguvu. Aliona mnyama mkali sana, alibadili mambo mengi sana. Acheni tusome Daniele sura yake ni ya 7, fungu lake ni la 25. Hapo ndipo tulipata na mada yetu ya leo inayo sema eti atakusudia kubadili nyakati pia na amri za Mungu. Ndugu wapenzi munayo tufuata, acheni niwaambie kubadilika kwa siku inayopumzikwa. Watu wanapiga shangwe kwenye siku ya kwanza au Jumapili. Hiyo siyo lengo la Mungu, bali lengo ya Mungu ni kupumzika kwenye siku iliyotakaswa, ndiyo siku ya saba, ndiyo siku ya Sabato. Kwenye kitabu cha Danieli tumeitamka vizuri sura yake ya 7, fungu lake ni la 25. Kunasema eti naye atasema maneno mabaya. Naye atasema Huyu ndiye mnyama wa nne. Mungu ananena neno lake kwenye kitabu hiki cha Danieli. Kupitia kwenye Danieli amesema kwamba atasema maneno mabaya. Lakini hapa kwenye fungu lake la 25, naye atasema maneno mabaya kumuhusu yule aliye juu zaidi. Huyu yule ni Mungu kabisa. Inatamkwa vizuri na Danieli alisema vizuri. Atasema maneno mabaya kuhusu yule aliye juu zaidi, naye atawasumbua bila kikomo watakatifu wa aliye mkuu zaidi. Maneno yenye tunayokuwa na mada ya leo, na yeye atakusudia kubadili nyakati na sheria. Atakusudia kubadili nyakati. Unaweza jiuliza kwa siku za leo, watu wengi ukimuuliza eti kwa muda huyu tuko saa ngapi, atakwambia eti tuko saa 9, lakini ukiona kwenye saa yake utakuta ni 3 inayoandika ndani. Unaweza jiuliza eti hii mambo ilibadilika vipi? Kwenye fungo hili tunasema na yeye atakusudia kubadili nyakati na sheria, na wao watatiwa mkononi mwake kwa wakati mmoja na nyakati na nusu ya wakati. Wakati tunasema mambo haya kwenye unabii, tukisema wakati mmoja, tukisema nyakati, tukisema nusu ya nyakati, inalingana sawasawa na wiki 42. Hiyo ni mambo yote nayo sema kitu kimoja kwenye unabii. Tukisema wakati moja, nyakati pia na nusu ya nyakati, hiyo ni sawasawa na miezi 42 inayosemwa ndani ya unabii. Tena ni sawasawa na miaka au siku zilizosemwa kwenye kitabu cha Biblia, siku 1260. Vitu hivyo vitatu vinatamka, vinanena kitu kimoja kwenye maandiko matakatifu. Haya maneno tumeyaona vizuri sana ya kuwa hii ni mnyama, lakini katika unabii wakati tunasoma mnyama unalingana na ufalme. Huyu ufalme uliobadili mambo haya ni ufalme wa Kirumi. Hii ni ufalme wa Kirumi. Hiyo tutaiona vizuri kwenye kitabu chake cha Tangu Sasa Hata Milele, kitabu kinachosema Tangu Sasa Hata Milele. Tutaisoma, lakini tunayoombwa na Mungu ni kuzingatia unabii wa leo wa siku za mwisho, yaani tunakaribia fika kwenye mwishowe wa dunia. Kwenye kitabu kinachosema Tangu Sasa Hata Milele, nitapasoma neno linalosema eti nitasoma: waongozi wasiotakaswa wa kanisa wakageuza amri ya nne vile vile kwa kutangua sabato ya zamani, siku ambayo Mungu alibariki na kuitakasa. Hii tumeisoma kwenye kitabu cha Mwanzo. Wakati Mungu alipoumba vitu vyote, wakati alipomaliza viumba, alipumzika, akabariki siku hii ya Sabato, siku ya saba pia na kuitakasa. Sasa hapa tumesikia kwamba viongozi wasiotakaswa wa kanisa walijaribu kugeuza amri ya nne vile vile. Hiyo amri ya nne mtaisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 fungo lake lila 8. Kuna tamka vizuri ya kuwa hiyo amri ni amri inayosema ukumbuke siku ya Sabato na uitakase. Kumbukeni siku ya Sabato na uitakase.
Chini kunasema eti na mahali pake watatukuza sikukuu iliyolazimishwa na wapagani kama sikukuu ya jua. Unaweza jiuliza namna vipi siku hii imeitwa siku ya jua? Ndugu, zamani za kale wakati wa kipagani au masiku za makafri, siku hizo kabisa walikuwa naomba jua, lakini kwa siku ya hiyo ya kuabudu jua walikuwa wanaifanya kwenye siku ya kwanza au Jumapili. Na ndio maana kwenye lugha ya Kiingereza waliitamka vizuri wakasema Sunday. Ni kusema ni neno moja lakini linaloundwa na maneno mbili. Ya kwanza ni sun, ya pili ni day. Ni kusema sun ni jua, day ni siku. Ni kusema kwamba wakati wa kipagani watu walikuwa na mshirikia jua, lakini kwa siku hii ya kwanza. Sasa tumeona kwamba mnyama huyu alibadili amri ya Mungu ya ine sana. Tashuka chini kunasema katika karne za kwanza sabato ya kweli ilishikwa na Wakristo wote. Oh, ndugu wapenzi wasikilizaji, mnayotutega sikio kwa kipindi hiki, acheni nikwambie kwamba kutoka mwanzoni wakati Mungu aliumba vitu vyote, naye pekee wakati aliumba Adamu pia na mume wake, na bibi yake au mke wake Hawa walipumzika siku ya Sabato. Ukipanda kwenye siku wakati zilisogea mbele, utakuta kwamba na Abraham alipumzika siku ya Sabato. Pia Yakobo au Jakobo alipumzika Sabato. Pia na mitume wakati walikuwa na Yesu. Mtaikuta kwenye kitabu cha Marko, hapo waliitamka vizuri kwenye sura yake ya pili fungo lake ni la 28, walisema kwamba Yesu Kristo pekee ni mfalme wa Sabato. Nikusema kwamba mambo mengine, wakati hatuishiki Sabato vizuri au vema kama Mungu alipoitamka au kama vile Mungu aliyoisema, ni kusema tunadharau yule mfalme ndiye Yesu Kristo. Aliibadili. Achani tuisome tena chini, wanasema eti katika karne za kwanza Sabato ya kweli ilishikwa na Wakristo wote. Oh, lakini shetani akatumika kwa kuleta kusudi lake. Ni kusema shetani yule muovu ndiye aliyebadili amri ya nne, lakini shetani yaani hatuwezi muona kama vile mazingira, si kama hivyo, bali shetani anapotumika vile vile kama Mungu anapokuwa na watumishi wake duniani, ni kama vile shetani naye ana watu wanayomtumikia. Tutasoma, wanasema siku ya jua, siku ya kwanza au Dimanche au Sunday, ikafanywa kuwa siku kuu kwa ajili ya ufufuko wa Kristo. Tusijidanganye, Yesu yeye binafsi aliyasema kwenye kitabu cha Mathayo. Acheni niyasome, kwa kuwa watu wengi wanasema eti ya kuwa tunapumzika kwenye siku ya kwanza ni ya kuwa Yesu alifufuka kwenye siku hiyo. Kwa kuwa tunapumzika siku ya kwanza ni ya kuwa Yesu Kristo alifufuka kwenye siku ya kwanza, lakini hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo, ndugu wapenzi. Ya kwa Yesu yeye peke alitamka vizuri mambo haya. Kumbukeni kwamba ndiyo mambo yenye tulianza tukisoma. Tulisoma kwamba kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 14 fungo lake la 15 walisema eti mkinipenda mtashika amri zangu. Yesu habadiliki na pia amri zake hazibadiliki. Alipokuwa uhai hapa duniani Kwenye kitabu chake cha Mathayo nitaisoma kwenye sura yake ya 5. Yesu aliitamka vizuri akisema kwenye mstari yake au fungo lake la 17, msifikiri nilikuja kuharibu sheria au manabii, sikukuja kuharibu bali kutimiza. Yesu hakufika kuharibu na habadiliki, bali Yesu pekee kama vile habadiliki na amri zake na maneno yake habadiliki. Kurasa wa 16 walisema eti mdanganyi mkuu hakutimiza kazi yake. Alikusudia kutumia uwezo wake kwa njia ya mjumbe wake, askofu mwenye kiburi anayejidai kuwa mjumbe wa Kristo. Mabaraza makubwa yalifanywa ambamo wakuu walikusanyika kutoka popote duniani. Chini walisema karibu bila baraza Sabato iligandamizwa chini kidogo, wakati siku ya kwanza Dimanche ikatukuzwa. Acheni tuelewe kwamba hii ni lengo la shetani ili kupatikane mabadiliko kwenye siku iliyotakaswa na Mungu ili waitie kwenye Jumapili. Hiyo inatoka kwenye shetani. Wametosha, wamebadili siku ya Sabato iliyotakaswa na Mungu, wakaipokeza siku ya kwanza iliyokuwa Jumapili, ili watu waelewe kwamba siku hiyo sikukuu iliyotakaswa ni Jumapili. Lakini hiyo ni uongo. Yaani siku iliyotakaswa ni siku ya saba iliyokuwa siku ya Sabato tangu mwanzoni kufika mwisho wa dunia. Tasoma na hizi sema eti shetani alibadili namna gani, iliendeka vipi? Nitaitamka vizuri, nitaisoma kwenye kitabu cha maandiko ya awali, maandiko ya awali kurasa wake ni wa 63, 63, kurasa wa 63, kitabu ni cha maandiko ya awali. Walisema eti Papa alibadili Sabato toka siku ya saba ya Jumaa kwenda siku ya kwanza ya Jumapili. Ndugu wapenzi, ielewekane vizuri ya kuwa Papa ndiye mtu aliyebadili siku ya Sabato akaitia kwenye siku ya kazi isiyotakaswa na Mungu. Kumbukeni kwamba tuliona tangu mbele wakisema kwamba siku iliyotakaswa ni siku ya Sabato au siku ya saba. Papa huyu ni muovu, huyu ni shetani. Chini kunasema aliazimia kubadili amri kuu aliyopewa mwanadamu ili amkumbuke muumbaji wake. Siku ya Sabato tuliipewa ili tukumbuke ya kuwa Mungu wetu ndiye muumbaji. Lakini kwa siku za leo mtu kumwambia kwamba siku hii ilibadilishwa ikabadilishwa na mnyama au shetani kupitia kwenye papa mtumishi wake. Hiyo mtaikuta kwenye kitabu cha Pambano Kuu kwenye Luther. Luther alinena vizuri wakati alikuwa pamoja na Catholic. Hapo alikuwa anasema kwamba papa ni mtumishi wa Mungu, lakini wakati aliona namna papa, wakati walikuwa naua, walikuwa na mauaji makali sana kwa wale watu wasiosema kama vile wanayoitaka, waliwaua. Lakini hapa kunasema ya kuwa shetani alibadili amri hii inayokumbusha watu kwamba Mungu ndio muumbaji na ndiye anayetutakasa kama viumbe vyake. Hapa kunasema Mungu si kigeugeu. Acheni nikwambie, Mungu hageuki. Kwa hiyo amri zake pia hazibadiliki. Lakini papa alijiunua juu ya Mungu kwa kujaribu kubadili amri zake takatifu zisizobadilika zenye haki na zilizo njema. Alikusudia, ndiyo mada yetu ya leo, alikusudia kubadili nyakati pia na amri. Acheni tukwambie kwamba Mungu habadiliki, pia na neno lake au amri zake nazo hazibadiliki. Hiyo tumeiona kwamba ni lengo la shetani, lakini kupitia kwenye mtumishi wake Papa alibadili amri takatifu kutoka siku ya saba ikiwa siku ya Sabato, akaitia kwenye siku Mungu alitayarisha kutumika ndani kazi zetu. Hiyo si kweli kama vile tuliyoiona kwenye maandiko matakatifu. Kitabu chake cha Manabii na Wafalme, Manabii na Wafalme, kuna neno linalosema eti kwenye ukurasa wake 93 kuna nena eti wake huyo ni shetani, ni Papa anasema eti nitajitukuza sana, siku ya kwanza ya juma itatukuzwa sana na Waprotestanti wawote wataipokea kwa nia sabato hii ya uongo kana kwamba ni sabato ya kweli. Wataikana siku ya kweli ya sabato ili waipokee siku ya uongo au sabato ya uongo. Hiyo ni Jumapili. Shetani yeye ameitamka vizuri ya kuwa atapitia kwenye mjumbe wake akibadili siku hii iliyotakaswa. Tashuka chini kunasema eti neno lisemalo kwamba lawe ishara kati yangu nao. Oh, ndugu wasikilizaji, acheni hiyo mtaisoma, sio kitabu hiki tu, bali mtaikuta kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 31 fungo lake ni la 12. Kunasema kwamba hii ni ishara kati yetu na Mungu wetu muumbaji wetu, ya kuwa tuko viumbe naye ni Mungu wetu anayetutakasa. Chini kunasema eti neno lisemalo kwamba lawe ishara kati yangu na wao litaelewekana kwamba lilinenwa juu ya sabato ya Jumapili niliyoanzisha mimi. Hapa kunasema kwamba shetani yeye amejisema kwamba watu wataelewa kwamba ndiye pekee aliyetia nia kwa kubadili siku hii. Nitashuka chini kwenye ubeti wa chini kunasema, lakini sheria inadharauliwa. Tazameni ulimwengu leo unamwasi Mungu waziwazi. Watu wanauasi, uasi wa kukatala neno la Mungu, uasi wa kukana amri za Mungu. Lakini chini kunasema kweli hiki ni kizazi kikaidi. Ndugu wapenzi, hiki ni kizazi kikaidi kisichokuwa na shukrani, kizazi kinafiki chenye hila, chenye majivuno na kuasi. Wanajivuna sana, wanauasi sana viumbe au wanadamu wa siku hizi. Chini kunasema watu hudharau Biblia, kuchukia ukweli, wanachukia ukweli. Yesu huona kuwa sheria yake inakataliwa, upendo wake unadharauliwa, wajumbe wake wanatendewa kijeuri. Wandugu wapenzi, watumishi wake, wajumbe wa Kristo wanatendewa kijeuri. Acheni niwaambie kwamba kwa lengo letu la leo ilikuwa kwamba tuoneshe watu kwamba Mungu habadiliki na neno lake pia na amri zake hazigeuki au hazibadiliki. Ya kwa hiyo ni lengo la shetani ili abadili amri za Mungu. Tutafika kwenye kitabu cha Pambano Kuu, nasema eti lakini hakuna mtu Hata mmoja ambaye atakutana na asili ya Mungu mpaka ukweli umeingia katika akili yake na dhamira yake na umekataliwa. Acheni nikwambie kwamba ni lengo la Mungu, ni upendo wa Mungu, ili tuelewe kwamba Jumapili siyo sabato ya Mungu, bali ni sabato ya uongo iliyobadilishwa na mwovu shetani, lakini kupitia kwenye mjumbe wake Papa. Hiyo tuliisoma kwenye kitabu chake cha maandiko ya awali kurasa wake wa 63. Hapo ndipo tulikuta kwamba ilibadilishwa na Papa yeye pekee, na tumeikuta kwenye kitabu hiki cha Manabii na Wafalme ukurasa wake wa 60, hapana, samahani ni 93. Hapo shetani yeye ameisema vizuri. Achani tushuke tusikie neno la Mungu. Kunasema eti lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye atakutana na hasira ya Mungu mpaka ukweli umeingia katika akili yake. Hii ni lengo la Mungu, ili neno hili tulisikie kwenye akili yetu na tuielewe vizuri ya kuwa katika lengo la Mungu mwenye upendo ni ya kuwa kwamba siku ya Sabato ilitakaswa. Chini kunasema eti kuna watu wengi ambao hawajapata fursa ya kusikia ukweli maalum ya wakati huu. Kuna nchi tofauti, lakini hawajasikia ukweli wa sasa kulingana na Sabato ya kweli. Hiyo ni Sabato ya Mungu. Lakini hao hawatahukumiwa kulingana na ukweli wa Sabato ya kuwa hawajaisikia, hawajaielewa. Lakini wewe unao tutega sikio kwa muda huyu, acheni nikwambie kwamba umesikia ukweli huu, tena ni ukweli wa sasa. Chini kunasema eti ulazima wa amri ya nne hujawasilishwa mbele yao katika nuru yake halisi. Yeye anayesoma kila moyo na kupima kila nia. Kazi yote tunayotenda kwa nia yoyote ili tukubali ukweli wa sasa, hiyo Mungu anaiona. Ya kwa watu wengi kwa muda huyu, kwa siku hizi za mwisho wa dunia, wengi wanasema kwamba sio vema kusikia mambo hayo ya Sabato, ya kuwa Sabato ni ya Waadventista au Sabato ni ilikuwa Sabato ya Wayahudi. Hiyo sio ukweli, ya kuwa Mungu muumbaji aliumba watu wote na alipumzika, akaitakasa, akaibariki yeye pekee. Ndipo alitupa siku hiyo ili nasi tuipumzike. Chini kunasema eti yeye anayesoma kila moyo na kupima kila nia hatamwacha mtu hata mmoja aliye na shauku ya kujua ukweli. Acheni nikwambie kwamba na wewe una shauku ya kusikia neno hili wakati wa leo, ukweli wa leo, una baraka ya kuisikia. Chini kunasema amri haitashinikizwa juu ya watu katika hali ya upofu. Tumesikia kwamba wale wasiosema kama Warumi wakati wa zamani walipata shida, lakini pia na siku hizi zinazosogea mwisho wa dunia wanatuambia kwamba siku hii ya Sabato wametuambia kwamba haitainikizwa kwa watu, lakini katika hali ya upofu. Kila mtu atapewa nuru ya kutosha ili afanye uamuzi kwa akili. Tunapewa ukweli wa sasa ili tuielewe ukweli. Sabato itakuwa kipimo kikuu cha utiifu. Acheni ndugu msikilizaji unayotutega sikio kwa muda huyu, acheni nikwambie kwamba wale wanaoitii Sabato wanamtii Mwenyezi Mungu au mwenye Mola kwa siku hii. Hiyo ndiyo kipimo cha kuonesha kwamba tunatii Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu ni kipengele cha ukweli ambacho kinabishaniwa sana kwa namna ya pekee wakati jaribio la mwisho litakapofika. Mstari unaonesha tofauti utachorwa kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia. Wakati ambapo utunzaji wa sabato ya uongo katika kutii sheria ya nchi kinyume na amri ya nne utakuwa uthibitisho wa kutii mamlaka inayompinga Mungu. Chini kunasema eti tashuka, wakati ambapo utunzaji wa sabato ya uongo katika kutii sheria ya nchi kinyume na amri ya nne utakuwa uthibitisho wa kutii mamlaka inayompinga Mungu. Utunzaji wa sabato ya kweli katika kutii sheria ya Mungu ni ushahidi. Ni ushahidi. Kumbukeni, ni ushahidi wakati wa kuhukumiwa na Mungu. Wakati tulipokea sabato itakuwa ushahidi wa utii kwa muumbaji. Wakati tabaka moja kwa kukubali alama ya kujisalimishwa kwa mamlaka za kidunia wanapokea alama ya mnyama. Tabaka jingine likichagua ishara ya utii kwa mamlaka ya kimungu wanapokea muhuri ya Mungu. Acheni niwaambie kwamba kwenye lengo la Mungu ni kuikubali siku ya Sabato. Tukomeshe kipindi hiki cha leo tukisoma maneno inayopatikana kwenye kitabu Yohana 17 fungu lake la 15. Ninakuomba si kwamba watoe ulimwenguni, bali walinde kwa sababu ya yule mwovu. Wao si sehemu ya ulimwengu, kama vile ambavyo mimi si sehemu ya ulimwengu. 17, watakase kwa njia ya ile ya kweli, neno lako ni kweli. Ndugu wapenzi mnayotusikiliza kwa muda huyu, acheni niwaambie kwamba Yesu mbele ya kupanda, mbele ya kwenda mbinguni, alisema kwamba tutakaswe na ukweli, neno lake ndilo ukweli. Mungu kwa muda huyu, acheni tumuombe ili atushushie, atupe Roho Mtakatifu ili azidi tuongoza, ili atupe nguvu za kuelewa ukweli wa sasa kulingana na ukweli wa Sabato. Acheni hiyo yote tuiombe kupitia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amena.